Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Mpaka 52. Kuna kitu nataka ujifunze hapo kwa ufupi sana. Marko sura ya 10 mstari ni ule wa 46 hadi 52.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye alisikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti. Alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen.
Asante. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Asante, asante. Sasa maandiko kwa ujumla yanasema safari ya Yesu kutoka eneo kwenda sehemu inayoitwa Yeriko. Nafikiri wengi wanajua ule wimbo unaimba Yeriko, aha, Yeriko, ngome zimeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu, au uturehemu. Lakini Yesu akamuuliza jambo moja, akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Akasema anataka kuona. Na Yesu hakubishana naye, akamwambia, basi imani yako imefanya nini? Itakuponya. Kwa tunaangalia huyu ni Yesu. Alikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kutamka kwamba vipofu wote na wasioona sasa waanze kuona. Lakini kwa nini? Akatenga, akaacha mtu mwenyewe ainue kiwango chake cha imani, kujua kwamba Mungu yupo. Yeye kipofu anajua Mungu yupo, lakini aliposikia sauti akajua kabisa huyu ni mwana wa Mungu. Kwa tunaona anapata shida kutokana na dhambi. Ndio maana anasema ya kwamba hapa uturehemu, mwana wa Daudi. Na alipoendelea kupaza sauti, maandiko yanasema watu wakamkemea kwamba asitoe sauti maana anawasumbua wakuu. Lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi uturehemu. Yesu aliposikia akasema, muiteni, mwambieni aje hapa. Alipofika Yesu anamuona kabisa kwamba ni kipofu, lakini alichukua nafasi ya kumwambia nikufanyie nini au ufanyiwe nini? Akasema anataka kuona. Kwa tunaangalia imani jinsi ilivyo na nguvu ya kutosha, kwamba unapoinua kiwango cha imani, maana yake unaweza ukapokea hitaji lako. Lakini kama imani yako iko chini, uko kwenye roho ya mazoea, maana yake kuna vitu vingi vitakupita. Hata upewe laki, hata upewe milioni, hata ungepewa shilingi ngapi, lakini utakuwa ni mhitaji kila siku na hamna kitu utafanya kikaonekana. Kwa nini? Kwa sababu imani yako imekuwa iko chini, umechukulia kawaida. Mimi naona watu wengi wanatoka Tanzania wanaenda kwa TB Joshua, wagonjwa kabisa. Wanapofika wanaenda kwa imani ya kwamba wakifika pale wakikanyaga watapona. Nguvu ile ile ya imani ile, angekuja hapa angepona, maana wengi wamepona, au sio hivyo?
Ni kwa sababu na nyie hamna fedha ya kwenda, mngeenda na nyie. Lakini mtu anaona kuliko nisumbue milioni 2 yangu ya kazi gani? Wacha nitoke zangu Bangata niende Mispa hapa karibu tu, sihitaji kupeleka imani mbali. Lakini kwa nguvu ile ile aliyoparalyze, akaja kwa nguvu ile ile huduma zozote Tanzania, atainuka na atasimama. Bwana asifiwe. Nakumbuka baba mmoja zamani sana aliletwa naye ameparalyze, kumbe wanafahamiana na huyu, akaja nyumba ambao tukaomba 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 tukaomba, akasemaje, nitapona kweli? Maana ni mtu wa dini. Tukamwambia atapona. Tukaendelea kumwombea. Siku nyingine akaja akalala hapo, siku nyingine akaletwa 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 akaletwa. Mwisho wa siku nikamnyanyua, akaanza kuteshua mnene hivi, akaanza kuteshua kuteshua kuteshua. Siku moja anashuka pale CCM mkoa kwa chini kidogo, huyo hapa tena, huyo ndo alimgundua. Baba vipi? Akasema nimepona kabisa, njoo shuhudia basi, ndio mbinde. Lakini wakati alikuwa mgonjwa alimwambia mke wake, nipeleke kokote unakoona naweza nikapona, lakini sasa amepona, njoo shuhudia basi. Ni ngumu, hataki kumwachia shetani. Shetani ni rafiki yake na amemwambia ukishuhudia utapata matatizo, kwa hiyo usishuhudie. Wamenitoa kweli, lakini usifanye nini? Usishuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika jambo lako ambalo unaliombea, jipime katika imani. Unajipima katika imani. Je, itakuwa? Imani yako itakupa kwamba itakuwa. Je, inawezekana? Imani yako ndio itakupa kwamba inawezekana. Hebu simama mwinjilisti. Nakumbuka wewe ulishuhudia hapa. Simama. Huyu alipopiga simu kwangu kwa mateso aliyokuwa anapata, alijua kabisa kabisa yeye atapona. Maana tulihojiana, akaniambia au nije, nikamwambia ikiwezekana njoo na Jumapili uje. Kwa hiyo nataka nikuambie kabisa, imani ile ile uliokuwa nayo ndio imani ambayo imekuvusha hapo ulipo. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kama ukiwa na imani utapokea. Imani iliyokuwa na mashaka huwezi ukapokea, lakini imani ambayo inalenga jambo utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na mimi imani yangu ilivyo. Hapo usirekodi. Unajua kuwaambia watu 20 ambao patie Bwana makofi ya shangwe. Mpaka hapo nimeishia hapo. Amen. Kidogo tu kizuri, si sawa eh? Nyanyua basi mikono yako. Sema, ee Yesu, neema yako ikayaguse maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hebu simama, kila mtu asimame sasa. Simama. Simama, nyanyua mikono yako. Nilikwambia kwa ufupi sana, pokea kitu kidogo kizuri. Jumanne tuendelee, tukaze tena nini?